Salaam.
Mvua zinazoendelea kunyesha jijini Dar es Salaam kuanzia hapo jana usiku zimesababisha maeneo mengi ya jiji hilo, hususan makazi ya watu, kukumbwa na mafuriko na kusababisha baadhi ya wakazi wa jiji hilo kuzikimbia nyumba zao. Tupe taarifa zaidi kutoka kwa mwandishi wetu Hamisi Suleiman.
Katika maeneo ya Temeke, Jangwani, Kunduchi na maeneo ya mabondeni, hali ilikuwa tete kutokana na nyumba kujaa maji, huku baadhi ya wakazi wa nyumba hizo wakiwa katika juhudi za kuokoa mali zao. Mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda jana ametembelea katika baadhi ya maeneo ya jiji la Dar es Salaam na kuwataka wakazi wake kuchukua tahadhari kutokana na mafuriko hayo, huku pia akiwataka wale wote walioziba njia za kupita maji, mifereji, kuzifungua mara moja ili kuepusha maafa zaidi kwa watu wengine.
Watu kujenga kwenye mikondo ya maji, maana kuna maeneo ambayo maji yanatakiwa kupita, lakini watu wameweka na kufanya kwa makazi, jambo ambalo watu wanaotoa vibali vya ujenzi kwa maana zile permit wanapaswa pia kulivisti mfumo wao wa utoaji ili kuhakikisha wanatoa vibali kwenye maeneo yanayostahiki.
Aidha, katika barabara ya Bagamoyo eneo la Mbezi Tangibovu, hali ilikuwa mbaya zaidi kutokana na mafuriko kukatiza barabara na kulazimisha magari kushindwa kupita eneo hilo na kusababisha msongamano mkubwa katika eneo hilo.
Eneo bwana imeanza muda mrefu sana maji haya hapa, mvua hii muda mrefu sana, na hapa ni karavati ni dogo sana, sababu hapa kwa ndege hapa kwa kila hapa ni dogo sana, inachangia ajili karavati imeshajaa mchanga na sisi kutoa maji kupelekea kule na kwa vigumu sana. Maji yapita juu ya barabara
kama kawaida. Kwa kweli huu ni uzembe wa kandarasi. Kwanza ni uzembe wa kandarasi, naona bana. Afu ni uzembe vile vile wa viongozi wetu, au sio? Kwa sababu hali kama hivi inavyozidi kuendelea, mvua zinazoendelea kunyesha, inaona kwamba hali inazidi kuwa mbaya, au sio? Kwa maeneo haya ikiwemo kwamba barabara kama hivi zinakuwa shida kupitika.
Nikiripoti kutoka Dar es Salaam, Upendo Msuya, Channel 10.